Ordained us from the beginning.
Mungu alituteua tangia mwanzo,
He justified us,
alitutakasa,
washed us, made us clean
akatuosha, akatufanya tuwe safi
for himself,
kwa ajili yake,
that we may offer sacrifices
ili tupeane dhabihu
that are due to his great name.
inayofaa jina lake takatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
God as a church,
Mungu ako na kanisa
and the church is us.
na kanisa ni sisi,
And in this church, he has appointed,
na katika kanisa lake kumetengwa,
or he has given us gifts,
ametupa
gifts, gifts, gifts.
vibao.
Amen.
Amen.
The prophets,
Manabii, mitume,
the apostles, the teachers, pastors and evangelists
walimu, wahubiri na wainjilisti
for the edification of the church.
kwa kujenga kanisa, ili kujenga kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
God from the beginning,
Mungu tangia mwanzo,
when his time was due,
wakati wake ulipofika,
he came down to Egypt
alikuja kule Misri
when they were in captive 400 years.
tulipokuwa wafungwa kwa miaka 100.
And he came and raised a prophet unto them.
Alikuja akainua nabii kwao.
Amen.
Amina.
To bring his people from the bondage of sin.
Kuwatoa watu kutoka utumwa wa dhambi.
For 400 years,
Kwa miaka 400
these brethren were suffering in the hand of the devil.
hawa ndugu walikuwa wanateseka katika mikono ya shetani.
But God raised a prophet unto them,
Lakini Mungu aliinua nabii kwao,
because God only hears a prophet.
kwa sababu Mungu anasikia tu manabii.
So when we are in the ministry of the prophets and the apostles,
Wakati tukiwa katikati ya manabii na mitume, amina,
amen, we have great access to God.
tuko nayo, tunaweza kufikia Mungu.
Because he says in Amos 3:7,
Maana alisema katika Amosi 3 mstari wa 7.
amen, surely God will do nothing, but he revealeth his secrets to his servants, the prophets.
Amina. Hakika Mungu hafanyi chochote ila kumfunulia watumishi wake manabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
God will do nothing,
Mungu hafanyi chochote,
but he revealeth his secrets
lakini anawafunulia siri zake kwa watumishi wake manabii.
to his servants, the prophets. So you can see how the world is full of darkness.
So unaweza ona vile dunia imejaa giza
When they speak of God whom they have not heard. When they speak of God whom they have not heard.
wakati wanaongea kuhusu Mungu ambao hawajasikia.
Hallelujah.
Haleluya.
The denominations, they have raised their own teachers.
Dini wameinua walimu wao,
They have raised their own pastors.
wameinua wahubiri wao,
But pastors who don't have the truth.
lakini wahubiri ambao hawana ukweli.
But I thank God that we have the truth here.
Namshukuru Mungu maana tuko na ukweli hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
We are free to worship God.
Tuko na uhuru kumsifu Mungu.
We are free to exalt his name,
Tuko na uhuru kuinua jina lake,
because he has put his truth in our hearts.
maana ameweka ukweli wake katika mioyo yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
There is no way we can worship God without his Spirit.
Hakuna jinsi tunaweza kumwabudu Mungu bila Roho wake.
And the Bible says, without the Spirit of God, we are none of his.
Na Biblia inasema bila ya Roho wa Mungu sisi si wake.
Paul writing to the Romans,
Paulo aliwaandikia Warumi akasema,
he said, as many as are led by the Spirit of God,
Kama wengi ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu,
they are the sons of God.
wao ndio wana wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
Simeon, the servant of God,
Simoni mtumishi wa Mungu,
when Jesus was born,
wakati Yesu alizaliwa,
Bible says he was brought into temple. He was led by the Spirit of God into the temple.
Biblia inasema aliongozwa na Roho wa Mungu hadi katika hekalu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
And he came and saw the salvation that God had prepared for us.
Akakuja kuona wokovu ambao Mungu alikuwa ametengeneza kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
The baby Jesus.
Mtoto Yesu
That time he was born like a baby.
siku hiyo alikuwa amezaliwa kama mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
There was no place to lay him.
Hakukuwa na mahali pa kumweka.
He had no special place to be laid.
Hakukuwa na mahali teule pa kumweka.
So when the mother gave birth to this son,
Saa wakati mama yake alikuja,
he wrapped him with his swaddling clothes
alimfunika kwa nguo,
and laid him in a manger.
akamweka katika hori.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
There were so many sons that were born that day.
Kulikuwa na wana wengi waliozaliwa siku hiyo.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
But in the fields of Bethlehem,
Lakini
fields of Bethlehem, hallelujah, praise the name of the Lord, there were shepherds of God there.
katika uwanja wa Bethlehem, haleluya, sifu jina la Bwana, kulikuwa na walinzi wa Mungu hapo.
Amen. Who were watching over the flock during the night time.
Amina. Waliokuwa wakilinda kondoo wakati wa usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
And behold, there was great glory of God round about them,
Hatazama, kulikuwa na utukufu mkuu wa Mungu,
as the angel of God came unto them
na malaika wa Mungu akaja kwao,
and brought to them these glad tidings of great joy.
akawaletea habari njema ya furaha kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord. They were watching
Msifu jina la Mungu. Walikuwa wanatunza ama wanatazama kwa usiku wote.
throughout the night. Hallelujah.
Haleluya.
These men were servants of God. They were the prophets,
Hao watu walikuwa watumishi wa Mungu, manabii,
watching over the souls of men.
akiwalinda nafsi zote.
Hallelujah.
Haleluya.
And in that night, the world was asleep.
Na usiku huo
The world.
dunia ilikuwa inalala.
Hallelujah.
Haleluya.
There was darkness in the whole world.
Kulikuwa na giza ulimwengu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
But there was great light in that place.
Pale kulikuwa na mwanga kuu sehemu hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
When these men of God were given these tidings of great joy,
Wakati hawa wana wa Mungu, watu wa Mungu
we can read there a little bit and say, warm you up for the great of God that is coming.
tunaweza soma wakati tunangoja neno la Mungu linalokuja.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Gospel of Luke,
Injili ya Luka
chapter 2.
mlango wa 2. Kuzaliwa.
Amen. Bible says in verse 8, if you are there, say amen.
Biblia inasema katika mstari wa 8, ukiwa hapo sema amina.
And there was in the same country shepherds abiding in the field,
Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni
keeping watch over their flock by night.
na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
And lo, the angel of the Lord came upon them,
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla,
and the glory of the Lord shone round about them.
utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote,
And they were so afraid.
wakaingiwa na hofu kuu.
And the angel said unto them,
Malaika akawaambia, msiogope,
Fear not. Behold, I bring you good tidings of great joy,
kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu
which shall be to all people.
itakayokuwa kwa watu wote.
For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi.
And this shall be a sign unto you.
Mwokozi ndiye Kristo Bwana, na hii ndiye ishara kwenu.
You shall find the babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger.
Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto.
And suddenly there was with the angel a multitude of heavenly hosts praising God.
Na hii ndiyo ishara kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi wa mbinguni wakimsifu Mungu na kusema.
They were saying, "Glory to God in the highest, and on earth peace,
Walikuwa wanasema, utukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu uliowaridhia.
goodwill toward men."
Ikawa
Goodwill toward men.
na dunia iwe amani kwa watu uliowaridhia.
It came to pass, as the angel were gone away from them into heaven,
Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni,
the shepherds said one to another,
wale wachungaji waliambiana,
"Let us now go even unto Bethlehem
haya na twendeni mpaka Bethlehemu
and see this thing which is come to pass,
tukaliona hili lililofanyika
which the Lord hath made known unto us."
alilotujulisha Bwana.
And they came with haste.
Wakaenda kwa haraka,
They did not lag behind. They came in haste.
hawakusalia nyuma, walienda kwa haraka.
Hallelujah.
Haleluya!
And found Mary and Joseph and the baby lying in a manger.
Wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini.
And when they had seen it,
Walipomwona
they made known abroad the saying which was told them concerning this child.
wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto.
And all they that heard it wondered at those things which were taught them by the shepherds.
Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
These things are hidden in the prophets.
Haya mambo yamefichwa katika manabii.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
They are the precise people who will tell you where Christ is.
Kuna watu maalum ambao watakuambia mahali
Yes, you go.
Yesu yupo.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
John the Baptist being a prophet of God,
Yohana Mbatizaji akiwa nabii wa Mungu.
amen, he pointed unto the Lamb of God,
Amina. Alinyoshea kidole mwana wa Mungu akisema, tazama mwana wa Mungu
saying, "Behold the Lamb of God that taketh the sin of the world."
atakayechukua dhambi za ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Every prophet even from the beginning pointed unto Jesus Christ.
Kila nabii hata tangia mwanzo alikuwa ananyoshea kidole kuelekea kwa Yesu.
You know why I'm saying this?
Najua sababu nasema hii.
I had a dream just some time back.
Nilikuwa na ndoto zamani kidogo.
Amen.
Amina.
And then it was like the brethren, we were racing with all the brethren.
Ni kama tulikuwa tunainuka na ndugu sote,
And the race was very, very quick.
na hiyo mbio ilikuwa ya haraka.
It needed people with their strength. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
So off we set off and ran.
Basi tuliinuka na tukakimbia.
I could see great ministers in this ministry running.
Ningeona watumishi wakuu katika huduma hii wakikimbia,
And the men of God ran until I was left behind.
na watu wa Mungu wakakimbia hadi nikasalia nyuma mbali sana.
Far away. Hallelujah.
Haleluya.
Until I sat down.
Mpaka nikaketi chini
And I said, "I'm not going anywhere now.
na akasema sitaenda mahali tena.
Can't compete here." Then all of a sudden I saw the prophet at the top. He was the first one, Prophet Charles.
Na kwa ghafla nikamwona Nabii Charles akiwa katika juu.
Hallelujah.
Haleluya.
Like a lightning, he came running very fast, like lightning.
Alikimbia kwa haraka kama umeme.
Amen.
Haleluya.
Then took my hand.
Kisha akachukua mkono wangu,
And the moment he took my hand,
na punde aliposhika mkono wangu nikahisi nguvu ikiniingia.
I felt strength enter in me. Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And we ran.
Na tukakimbia.
This time we ran until I came and joined the brethren, the Preachers there.
Wakati huu tulikimbia Hadi nikafikiria kuwaunga mandugu wahubiri kule.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
Now he released me and said, let's run.
Alinifungua akasema kimbia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
I thank the prophets because of their restoration power.
Nashukuru manabii kwa sababu ya nguvu ya kuokoa.
Amen.
Amen.
Those things that the devil had taken out of us, the devil had stolen from us.
Vitu ambayo shetani alikuwa ameipa ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is returning them unto us.
Mungu anarejesha kwetu.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
Hallelujah. We're going to stand with the prophets of God.
Haleluya. Tunaenda kusimama pamoja na manabii wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we are going to battle the battle of righteousness together with them.
Na tutaenda kupigana vita vya utakatifu pamoja nao.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
As we bring down Babylon.
Tukileta chini Babeli.
Because the Bible says in 1 hour,
Maana Biblia inasema kwa wakati ama saa moja
Babylon shall come down.
Babeli itashushwa.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
I thank God because of his preachers.
Nashukuru Mungu kwa wahubiri wake.
All the time I've been in this place,
Kila wakati ninapokuwa hapa nahisi nimejawa nguvu.
I feel strengthened. Praise God.
Sifu Mungu.
Every message that is being preached,
Kila ujumbe unaohubiriwa,
sometimes I feel like rising up at back there and praise God.
wakati mwingine nahisi kuinuka kule nyuma na kumsifu Mungu,
Because I feel renewed every day by the word of God.
maana natakaswa kila siku kwa neno la Mungu.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
So these secrets were in the prophets.
Basi hizi siri zilikuwa ndani ya manabii.
They are the one who saw, who God revealed to them where Jesus is.
Ni wao ambao Mungu aliwafunulia mahali Yesu alipo,
And they took these great tidings of great joy to the world.
na wakachukua hizi ujumbe kuu kutoka kwa Mungu
Hallelujah. Into the world, yeah. Praise the name of the Lord.
kuelekea dunia. Sifu jina la Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read the Revelation chapter 10 and verse 7, let's read there as I finish up.
Ukisoma katika usome Ufunuo mlango wa 10 mstari wa 7.
Oh, I fear for them, those who are not walking with the prophets.
Oh, nahofia kwao wasiotembea na manabii.
Hallelujah, they are lost.
Haleluya. Hao ndio wamepotoka.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you hear of a prophet of God is around,
Ukisikia kuwa nabii wa Mungu hako mahali,
you better run there quickly.
ni heri ukimbie kule haraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. For you never know about tomorrow.
Amen. Maana hujui kuhusu kesho.
Amen. But when they are around, let's embrace them.
Amina.
Revelation chapter 10 and verse 7.
Ufunuo mlango wa 10 mstari wa 7.
But in the days of the voice of the seventh angel, Revelation chapter 10 verse 7. This is 11, 10, verse 7.
Isipokuwa katika sauti,
Yes, 7. But in the days of the voice of the seventh angel,
bali katika siku za sauti ya malaika wa saba,
when he shall begin to sound,
atakapokuwa tayari kupiga baragumu,
the mystery of God should be finished,
hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa,
as he had declared to his servants the prophets.
kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. There is the first, second, those trumpets up to the seven.
Amina.
Kunayo baragumu ya kwanza, ya pili mpaka ya saba.
And you must walk with the prophets from the first to the last one.
Na lazima utembee na manabii kutoka wa baragumu wa kwanza hadi wa mwisho.
Praise God. Without a prophet, you cannot know how to walk right.
Bila ya nabii huwezi jua jinsi ya kutembea.
Without a prophet, you cannot know how to pray right.
Bila ya manabii huwezi jua jinsi ya kuomba kwa kweli.
You cannot know how to live right.
Huwezi jua jinsi ya kuishi kwa utakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And God has appointed them
Na Mungu amewateua
and put it in them.
na akaweka hii ndani yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
The secrets that are in them,
Ili siri zilizo ndani yao,
those who have not believed the prophets,
wale ambao hawaamini manabii,
when this sound, the seventh trumpet is blown,
wakati hii baragumu ya saba itapigwa, haleluya, sifu Mungu, hawatakuwa na sehemu pa kwenda.
hallelujah, praise God, they will have no place to go. Hallelujah. We thank God because we are built in the foundation of the prophets and the apostles.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu maana tumejengwa katika huduma ya manabii na mitume.
Jesus Christ being the chief cornerstone.
Yesu Kristo akiwe jiwe kuu la pembeni.
Hallelujah.
Haleluya.
When God is in the presence, there is power. Where there is God, there is power.
Sehemu ambapo kuna Mungu kuna nguvu.
And even flesh and pride cannot come near his presence.
Hata mwili na kujivuna haiwezi kuja mbele zake.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is no way out.
Hakuna mahali utakavyotoka.
Any sin can come clear unto the presence of God.
Kila dhambi huja mbele za Mungu ikiwa inaonekana.
So knowing this,
Basi ukijua hii,
we must purify ourselves
basi inatubidi tujitakase
as he is pure.
kama vile alivyo mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Mungu.
I'm so happy for that word of God of exhortation.
Nina furaha kwa hiyo neno la Mungu la himizo.
As we work together in this race,
Tunapotembea pamoja katika mbio hii
saving souls.
kuokoa nafsi.
Amen.
Amina.
Praise God. So we may stand up and pray.
Sifu Mungu. Basi tunaweza simama na kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
As we prepare to praise God.
Tunapojiandaa kumtukuza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's pray.
Na tuombe.
Mighty and great God, our great King, in the name of Jesus, we are before thy presence this day, O God, as we have come, my Father, that we may feed from thy feet, O King of glory. Oh, how I pray thee, O King of glory, that you fill us, God, with thy spirit, that we may praise you, O King of glory, as you have given us unto us the spirit of praise. Mighty Father, we thank you, Lord, for thy great work of love that you have worked in our midst, O King of glory, opening up our eyes to see and ears to hear. Oh Lord, we thank you this day for the strength that you have strengthened us, O God. We thank you, King of glory, for building up our faith, O King of glory, that we may attain unto thy measure, O King of glory, through Jesus Christ. Oh, my Father, my Father, move today in a great and mighty way, O God, in our midst, O King of glory. For you say that you shall be in our midst. You shall be our God, and we shall be thy people, O God. Oh, manifest thyself today, my Father, through thy servant whom you have appointed, Lord God of glory. Oh, I pray, O King of glory, that you anoint him greatly, King, that he may speak thy will, O God, unto thy people, and that we may all be healed, O King of glory. Oh, we pray upon you, my Father, that you bring joy into our hearts, O God, that you bring peace unto our hearts, O King of glory. Oh, that you manifest thy great love unto us, O King of glory. Oh, my Father, this day, my Father, we praise you and we worship you. Oh, with great fear and with great trembling, oh my Father.
And through the mighty name of Jesus, I pray and believe. Amen. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Amen.
See, like there are not children today,
Naonekana hakuna watoto siku ya leo.
but we are still children before the sight of God.